Kombe la Dunia 2026 limeendelea kutoa burudani kubwa huku mechi za jana zikishuhudia vigogo kadhaa wakiweka historia mpya na kujiweka katika nafasi nzuri ya kutinga hatua ya mtoano. Mashabiki walishuhudia ushindi wa Argentina, Ufaransa na Norway katika mechi zilizokuwa na ushindani mkubwa na matokeo yaliyotikisa kundi husika. Argentina iliendelea kuthibitisha ubora wake baada ya kuichapa Austria mabao 2-0 katika mchezo wa kundi J. Ushindi huo umeifanya Argentina kufikisha alama 6 kamili baada ya kushinda mechi zake mbili za kwanza za mashindano hayo. Magoli yaliyofungwa na Lionel Messi yote mawili yameifanya Argentina kujizolea pointi 6 katika grupu hilo J na kuwa wa kwanza kwenye kundi hilo na kuwa tayari wamefuzu. Lionel Messi yeye ameendelea kuweka rekodi yake, kwani sasa hivi yeye ndo top scorer, yani mfungaji bora wa muda wote wa michuano hii ya World Cup mpaka sasa, akiwa na magoli 18. Matokeo hayo yanaifanya timu hiyo kuwa miongoni mwa timu zilizoanza kwa kasi zaidi katika Kombe la Dunia 2026, huku safu yao ya ushambuliaji na ulinzi ikiendelea kuonyesha uimara mkubwa. Katika kundi I, Ufaransa nayo imeandika historia kwa kuendeleza rekodi ya ushindi baada ya kuifunga Iraq mabao 3-0. Mabao yaliyofungwa na Kylian Mbappe magoli mawili na moja likifungwa na Dembele. Mabingwa hao wa zamani wa dunia wameonyesha kiwango bora tangu kuanza kwa mashindano haya na sasa wanaonekana kwa miongoni mwa timu zinazopewa nafasi kubwa ya kutwaa taji. Mechi nyingine iliyowavutia wengi ilikuwa kati ya Norway na Senegal, ambapo Norway iliibuka na ushindi wa mabao 3-2 katika pambano kali lililojaa mabao na presha kubwa. Ushindi huo umeiweka Norway katika nafasi nzuri ya kufuzu hatua inayofuata, huku ikionyesha uwezo mkubwa wa kupambana hadi dakika za mwisho licha ya upinzani mkali kutoka kwa Senegali. Wakati huo huo, mchezo wa mwisho uliochezwa usiku kuelekea asubuhi uliokutanisha Jordan na Algeria katika kundi J. Algeria iliibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Jordan katika mechi iliyokuwa na ushindani mkubwa. Ushindi huo umeipa Algeria alama muhimu katika harakati zake za kusaka nafasi ya kufuzu hatua ya 32 bora, huku Jordan ikibaki kutafuta matokeo bora katika mchezo wake unaofuata. Matokeo ya jana yamezidi kufanya mbio za kufuzu hatua ya mtoano kuwa ngumu na za kusisimua zaidi, kwani Argentina na Ufaransa sasa zinaonekana kuwa karibu zaidi na kufuzu, huku Norway na Algeria zikifufua matumaini yao ya kusonga mbele. Mashabiki duniani kote wanaendelea kusubiri kwa hamu kuona ni timu zipi zitakazodumu katika mbio za kutwaa taji la Kombe la Dunia 2026. Mimi ni Ino TZA.